Kitabu cha Zaburi 34 fungu la 18 anasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Unajua, kama mchungaji nimekuwa nikihudumia watu wengi sana na nimekuwa nikisikiliza vilio vya watu wengi sana. Stori ya leo, hawa wanandoa wawili nimewapatia majina ya Baraka na Neema, sio majina yao halisi. Hili ni kwa lengo la kufundishia tu. Siku moja Baraka na Neema waliketi mbele yangu wakiwa wamechoka sana, wana msongo mkubwa. Ukiwatazama tu unajua kabisa watu walikuwa na msongo mkubwa sana. Walikuwa wamepoteza miaka, walikuwa na miaka kama 15 ya ndoa, lakini walianza vizuri katika ndoa yao. Lakini walikuwa na ndani yao, ukiwatazama, wana ukimya, hasira, machungu, maumivu yaliyofichika. Walifikia kiwango ambacho mpaka walifilisika biashara kabisa. Ni kana kwamba wanaanza upya. Majanga hayakuanza siku moja. Yalianza mawasiliano duni, kisha uaminifu katika biashara ukavunjika, watu wakawa waingiza hasara, wanawaibia. Akikopesha mtu hawezi kurudisha tena. Maisha yakawa ni magumu. Wakipata tenda ya biashara mahala fulani, ile tenda inaishia kuongea tu mdomoni, baada ya hapo haifiki popote. Siku moja wakapata tenda kubwa sana ya kupeleka mzigo ambao ulikuwa unawapatia faida ya karibia milioni 200. Yule mteja wao alivyokubali kununua ule mzigo kutoka kwao, hawa mabwana walikuwa hawana mtaji wa kutosha, wakaongea na wafanyabiashara kule China. China wakakubali kuwatumia ule mzigo ili mzigo ukifika alafu watarudishia, kwa sababu huko nyuma Baraka alikuwa ni mwaminifu sana katika biashara yake. Mzigo ukaletwa. Mzigo ulipofika njiani ukakumbana na changamoto za vita. Kwa hiyo meli ikawa haikufika kwa wakati. Wakati mzigo umeingia, huyu mteja ambaye alitaka kununua mzigo amekasirika na ameahirisha, ameenda kwa mtu mwingine. Kwa mzigo umekuja, hawakulipia chochote, wanadaiwa na Mchina na sehemu ya kuuza hawana. Mambo yalikuwa ni magumu sana. Na nukuu maneno ya Baraka, anasema, mchungaji, tumeomba Mungu aturejeshee tulivyopoteza, lakini tunaona milango imefungwa tu, nzige wamekula miaka yetu, na hatujui kama Mungu bado anatujali. Huku akisema hivi, machozi yalikuwa yanamtoka. Kwenye kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 473 anasema hivi mwandishi, Mungu anakusudi katika kupeleka majaribu kwa watoto wake. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa, kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Changamoto yetu kubwa ni kwamba hatuwezi kuona mwisho tangu mwanzo, na hili ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu ilipoingia ikatupa upofu. Angalia mwanafunzi anayesoma kidato cha tatu, form 4, I mean form 3 au form 2. Lengo lake kubwa ni kufika form 4, ndio target yake kubwa. Analenga kuwa daktari. Wakati mwingine mitihani inapokaribia, huyu mtoto kuna saa anasoma anashikwa na usingizi. Wengine mnakumbuka enzi hizo tulikuwa tunachukua maji ya moto kwenye ya baridi kwenye ndoo na kwenye makarai, tunaweka miguu ili usingizi upotee uendelee kusoma kwa sababu kesho ni mtihani. Haya unaweza ukayaona kama ni mateso, lakini unayafanya kwa furaha na kwa nia, kwa sababu unajua lengo ni ili uweze kufaulu mitihani. Na ukifaulu mitihani kuna mahali unapoelekea. Ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu ya kiroho na maisha ya kila siku. Yapo mambo ambayo yanatupata, kama tungeliweza kuona kule mwisho, kuna namna tungelikubali haya tunayoyapitia na tungeenda nayo bila shida yoyote, na wala tusingekuwa na woga wa aina yoyote. Sasa kinachotufanya sisi tuwe na woga ni kwa sababu kule mbele hatupajui jinsi palivyo, ndio sababu kubwa. Narudia tena, laiti ungelijua, kwa sababu sio kila jaribu ambalo unalipitia na maumivu yake leo lina maana ya kukutajirisha hapa. Mengine unapandishwa position ambazo utaziona kwa macho, Inawezekana Mungu anakuandaa katika uongozi fulani, Mungu anakuandaa kwa baraka fulani. Kwa hiyo ili uweze kutengenezwa, uweze kufaa, lazima upitie hizi process. Lakini kuna mengine hata hayahusiani na ulimwengu huu, yanahusiana na ulimwengu ujao. Kuna barabara ambayo ungeipita, hiyo barabara ingesababisha wewe ukose uzima wa milele kabisa. Kwa hiyo Mungu anaamua kukupitisha njia ndefu ya bahari ya Shamu. Wakati unapolalamika kwa nini Mungu ameniacha, Mungu anatazama anasema, laiti angelijua kilichofanya nimpeleke jangwani ni kumpenda. Mungu atusaidie sana. Ndipo Ellen White anaposema kwamba Mungu anakusudi katika kupeleka majaribu kwa watoto wake. Kwa lugha nyingine tumesema kuruhusu. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Hii sentensi ya pili ni muhimu sana, ya kwamba changamoto nyingine, si niite changamoto, si niiteje, utanisaidia wewe mwenyewe unayesikiliza. Mungu kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa. Hii sentensi umeielewa? Hebu kama umeielewa, hebu andika hapo kwenye comment kwa wale ambao mnaangalia kwenye YouTube. Andika tu hapo, andika hizo comment zenu hapo. Narudia sentence. Kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Hebu comment hapo chini nione, comment hapo nione kama umeelewaje. Umeelewaje sentence? Endelea kuandika, endelea kuandika. Endelea kuandika. Andika tu maneno mafupi tu yanatosha. Umeelewaje? Nataka tuelewane, sio tukimbilie kumaliza kipindi. Nataka tuelewane. Aha. Ehe, endelea, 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 endelea tu. Okay. Kumbe umegundua ya kwamba sisi wenyewe ndio tunaoamua tuongozweje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuingilia mpaka sisi wenyewe tuweze kumwambia ingilia. Ndio maana tunaomba. Kuomba kwetu haina maana Mungu hajui, ila ni kanuni za kifalme. Vivyo hivyo basi, unaposikia hii sentensi kwamba kamwe hawaongozi vinginevyo kuliko wao wenyewe wangependa kuongozwa, kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Kama ungeliona hilo jaribu unalopitia, unanisikiza sasa hivi, hii unanisikiza, hicho unachokipitia sasa hivi, iwe ni changamoto ya uchumi, ndoa, mahusiano, uchumba, elimu, uchumi, huo ugumu unaopitia, kama ungeliona kule mwisho pakoje, ungebadilisha hata namna ya kuomba sasa hivi hapa. Ndiyo maana Yesu akatufundisha, anasema, nanyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hiyo ni skeleton. Hiyo skeleton isikilize vizuri, mapenzi yako yatimie. Sikiliza sasa, pale ambapo unaona ya kwamba mambo yanaenda tofauti na ulivyotarajia, usiogope kumwambia Mungu kile unachokifikiria na unachokihisi moyoni mwako, lakini mwishoni mwachie mapenzi yake yatimie, kwa kuwa kuna saa unaomba kuongozwa tofauti na inavyotakiwa uongozwe, na utachemka. Yaani dokta anasema ugonjwa wako inatakiwa uchomwe sindano ya kwinini ili malaria itoke. Wewe unamwambia daktari, mimi ninaomba unipatie Fansida. Kumbe dokta ameona wale wadudu kwa jinsi walivyo, Fansida haitaweza, ila unamlazimisha daktari yeye afanye kama unavyotaka wewe. Hata ukigoma kabisa kabisa, daktari atafanya kama unavyotaka wewe, lakini mwenye hasara ni wewe. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua naye atatuponya, yeye amepiga naye atatufunga jeraha zetu. Hapa anaongelea kile ambacho kiliruhusiwa na Bwana au kililetwa kwa lengo la sisi kutusaidia. Piga picha ya tukio hili. Rais alikuwa anatoa hotuba, na wakati anatoa hotuba walinzi wake walikuwa wametapakaa kila mahali, na wakati ule nyuma ya rais kulikuwa na yule ambaye anasimama nyuma ya rais kama bodyguard wake, na wana vifaa maalum ambavyo wanasikilizana wenyewe kwa wenyewe. Wakati yule ambaye yuko nyuma ya rais anamsikiliza mwenzake aliyeko kule sehemu ambayo ni ya juu ambapo watu wengi hawamuoni, akamwambia, nimemuona mtu katikati Ya mkutano ameshika bunduki na ameelekeza kidole sehemu ya kuachilia risasi. Kabla hajamaliza akamwambia mdondoshe rais haraka kabla risasi haijaja. Yule aliyekuwa nyuma akaja akampiga rais, tunaita ngwara, akampiga kwenye miguu, rais akadondoka. Rais alihamaki tu, amepigwa amedondoka. Yule jamaa akamlalia rais chini. Alipomlalia rais chini, wakati amemdondosha chini, risasi ikapita juu, lakini rais aliumia mguu. Rais ilibidi aweze kutibu ule mguu kwa muda wa siku 3 ndipo anapona. Lile tukio ni la kuumiza, lakini lilikuwa na lengo la kuokoa. Turudi sasa. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, naye atatuponya. Yeye amepiga, naye atatufunga jeraha zetu. Rais alikwenda kutibiwa katika hospitali ya kijeshi, jeshi ambalo ndio lilimpiga. Lakini lengo la kumpiga ilikuwa ni nini? Kumwokoa dhidi ya risasi. Kuna mahala Daudi anamwambia Mungu, heri ulinipiga. Maana Daudi alikuja kuelewa kwamba kumbe kile kipigo kilikuwa ni wokovu kwake. Mungu atusaidie sana. Sasa tuangalie kitu kidogo hapa. Aina ya kwanza ametajwa nzige. Hawa kwa kimombo wanawaita ni swarming locusts. Wanawakilisha uharibifu unaokuja kwa ghafla. Wanakuja wengi kwa wakati mmoja, kama ajali au kufukuzwa kazi ghafla. Ukiona tukio kama hili lipo kwenye kundi la nzige, utarudi kwenye kile kitabu cha Mwanzoni kule, utaona kile ambacho kimetajwa pale. Ngoja turudi kidogo, nataka nirudi pale. Turudi kwenye fungu letu la kwanza ndipo utanielewa. Yoeli 2:25 mpaka 26. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma. Nikamwambia tunaangalia saa kimoja kimoja na jinsi Mungu anavyorejesha kimoja baada ya kingine. Nikasema kundi la kwanza ni nzige ambao wanaitwa swarming locusts kwa lugha ya Kimombo. Wanawakilisha uharibifu unaokuja kwa ghafla kama ajali au kufukuzwa kazi ghafla. Mungu anasema hata hili nitarejesha. Hapa naongea na mtu ambaye amefukuzwa kazi. Mungu anasema nitarejesha. Hili ndio kundi la nzige. Ukiona umefukuzwa kazi ghafla, umepata ajali, umeingia hasara ambayo kama biashara yako yote imevamiwa ghafla, moto umechoma biashara yako kama ilivyopata baadhi ya ndugu zetu katika masoko maeneo mbalimbali, ile ni nzige, ile ni jeshi inaitwa nzige. Ukiona hivyo umevamiwa na nzige kiroho. Kundi la pili ni parare, ambao hawa ni parare kiroho, wanawakilisha dhambi za siri zinazokula polepole bila kuonekana haraka. Sasa napoongelea hapa habari ya parare, unaweza ukasema kwamba hivi mchungaji, parare dhambi za aina gani? Wale ambao mmejifunza sheria za asili, tumejua kwamba unavuna ulichokipanda. Kwa hiyo kuna vitu vinakumaliza taratibu na havionekani kwa haraka. Natoa mfano, we ni boss, una duka lako, umeajiri wafanyakazi, lakini unaanza kuwa, yani mtu amevunja seme glass pale kazini, sio kwa uzembe, ambao na wewe ungevunja glass pia, lakini unamkata mshahara. Hiyo ni dhambi. Hii dhambi inakula taratibu na haionekani. Au unamdanganya mtu kwamba nitakulipa mshahara mwezi ujao. Ule mwezi ukifika, sio kwamba huna pesa, unazo, lakini unakuwa mgumu wa kuzitoa. Unasema nitakulipa mwezi mwingine. Unakuta huyu mtu amekusanya miezi 7 hujamlipa mshahara wake. Anapodai, ukiona zile pesa ni nyingi, mwisho unaweza kumlipa nusu. Hizi zingine unatafuta visababu. Hiyo ni dhambi, haionekani kwa haraka. Dhambi nyingine ni kuwa mistreat, kuwatendea vibaya wafanyakazi wako. Unaweza kuwa unajibu vibaya, unawanyanyasa kwa sababu wamekuja kutafuta kazi kwako. Wengine unakuta ni kuchongea mtu mwingine kazini ili afukuzwe uweze kupata ile nafasi. Zote hizi ni dhambi. Hizi dhambi zote zinaangukia kwenye kundi la parare. Hawa ni parare ambao wanakumaliza we mwenyewe bila kujua. Njoo kwenye ndoa, ni hivyo hivyo, parare wapo kwenye ndoa. Unamtendea hiana mke wa ujana wako, hii ni parare. Unamtendea vibaya mume wako, unamtendea vibaya baba yako, unamtendea vibaya mkwe. Yote haya ni parare. Wanakula taratibu, siku ya malipo ikija utajuta. Narudia tena, parare ni crawling locust. Kiroho wanawakilisha dhambi za siri zinazokula polepole bila kuonekana kwa haraka. Ukishtuka mmea umeshaliwa tayari. Ndio unasema mbona napata mikosi? Anza kuangalia. Japo nimesema sio wote wanaopitia changamoto walifanya makosa. Ayubu hakufanya. Usije ukachanganya mafaili hapa. Ndipo tunakuja tunutu. Amini madumadu, sorry. Madumadu ambao ni consuming locust. Hawa ndio wale nimesema hawa wanamaliza rasilimali zilizosalia, vipindi ambavyo unajikuta mtupu kiuchumi na kiafya. Hawa ndio kundi la tatu, wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo unajikuta hakuna siku afya yako iko stable. Kila siku ni mtu wa kuumwa.
Kila siku ni mtu wa kuumwa. Uchumi, kila kitu unachogusa kiani kimekwisha, mpaka watu ambao walikuwa wanakusaidia ukiwapigia simu hawapokei. Jua upo kwenye kundi hili la madumadu. Ndipo tunakuja tunutu. Tunutu wanaita ni chewing locust, pigo la mwisho linaloshambulia mizizi likiwakilisha kukata tamaa kabisa. Hili linaangusha mmea. Umewahi kuona mmea ambao yani unakauka ukiwa umesimama namna hii, unakauka, ukija kuangalia kuna vidudu vimekula kule chini mpaka umeisha. Tunutu wanamaliza. Au kundi lingine wanakula ule mmea unashuka mpaka wakifika pale chini kwenye ardhi wanaendelea kufuata mpaka mzizi chini, maana wanaona kama ni mzizi ni mtamu. Hili pigo ukiliona linatisha, lakini Mungu anaweza kuahidi urejesho. Lakini ni muhimu kwanza tuelewe kwa nini hasara ilitokea.